Katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Like seriously, guys.
Habari kubwa mitandaoni wiki hii kutoka huko nchini Nigeria ni habari inayomhusu sijui niseme mwanamama, sijui mwanababa, sijui mwanadada. Anatuvuruga kweli kweli. Yaani mtu unashindwa utumie he au utumie she. Bana, jina lake halisi anaitwa Okuneye Idris Olanrewaju. Amezaliwa huko Ebute Metta, Lagos nchini Nigeria mwaka 1992. So ana umri wa miaka 28. Ujamaa before alikuwa ni mwanaume kabisa na baadaye akajibadilisha na kuwa mdada. Yani muonekano wake ukawa mdada, akawa mweupe, white in color. Before alikuwa mweusi kabisa, black tinted, lakini akawa mweupe ghafla bin vu, akawaka kwelikweli hapo usoni na mwili mzima, sio tu usoni, sijui kitu gani alitumia mpaka akawa mweupe mwili mzima. Hana sugu kwenye vidole wala wapi, no, ni mweupe kabisa mwili mzima, na anajiita right now Bobrisky, sio tena Okuneye Idris, anajiita Bobrisky na ni internet personality wa huko nchini Nigeria. Unajua Nigeria sio mpaka sijui uwe TV personality ndio upewe vyeo. Hata watu ambao mnatumia internet kwa wingi, I mean mitandao ya kijamii kwa wingi, Instagram, Facebook, wapi, YouTube, basi tunawaita ma internet personality, sio tena wambea. Maana watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii huko Instagram wapi, afu wanachamba chamba watu, wanaitwa wambea hapa Bongo. Inabidi pia waitwe ma internet personality. Sema ukiwa mchambaji lazima uitwe mbea. Sasa habari kubwa ni kwamba siku mbili zilizopita ilikuwa ni mfano wa siku ya kuzaliwa kwa babake mzazi na Bobrisky, na alimtembelea kwenye makazi yake huko nchini Nigeria na kumpelekea keki moja maridhawa kabisa, hiyo ambayo unaiona katika screen yako. Ilikuwa na picha ya sura ya babake mzazi pamoja na hizo sijui ni fedha, sijui ni part of cake pia, I don't know. Na walimpelekea nyumbani kwake kabisa, nyumbani kwa mzee wake kabisa, na akajibadilisha na kuwa mwanaume kwa mara nyingine tena. Ni muda sasa tujamshuhudia Bobrisky akiwa kwenye mavazi haya ya kiume. As you see, amevaa kepi yake moja safi kabisa, pamoja na kaunda suti hiyo, si tunaita hivyo, na ana muonekano wa kiume kabisa hapo usoni akiwa amejikwangua kweli kweli. Sasa Wanigeria wengi wamemshambulia mitandaoni na kuanza kumchamba, na yeye ukimchamba anarudisha mashambulizi. Amewashambulia kweli kweli watu ambao wanamchamba, baada ya watu kusema kwamba huu ndo muonekano wake akiwa nyumbani. Yaani kila mtu ameongea la kwake by the way. Mfano angalia hii tweet ni ya jamaa mmoja anaitwa sijui Tiff, alisema kwamba Bobrisky mwaka 2019 2020 kits. Yaani amefananisha hii ni jezi ya nyumbani, Bobrisky akiwa kwenye mechi za nyumbani, na hii ni jezi ya ugenini. Bobrisky akiwa ugenini, kwamba akiwa nyumbani anavaa hivi, akiwa ugenini anavaa hivi. Kila mmoja ameongea la kwake by the way. Unajua Nigeria ni watu ambao wanachamba kweli kweli, wana East Africa wanajifanyaga wanajua kuchamba, lakini hawa pia moto wao sio wa nchi hii. Mfano huyu anaitwa Adelana, yeye alisema kwamba Bobrisky be making blogs use she, him, is and her for him or her only. It's plain to lie. So anasema kwamba jamani, Bobrisky anatuchanganya sana, anatuvuruga yani, anatuchanganya changanya. Tunashindwa kujua tutumie kitu gani hapo kumexpress ni mwanaume au mwanamke. Bobrisky keeps switching gender to enjoy gender specific benefits. He become a man to avoid cooking at his father's birthday. Then becomes a woman to enjoy attention on IG. So watu wengi sana, kila mmoja ameongea neno lake. Yaani habari kubwa nchini Nigeria kwa wiki hii nzima ni habari inayomuhusu Bobrisky. Ni mtu ambaye ni maarufu sana huko nchini Nigeria kwa matumizi ya internet. Anatumia sana mitandao ya kijamii. That's why wanamuita internet personality. Na hii ni video ambayo inamuonyesha akiwa anawapa baadhi ya watu vidonge vyao wanaomtukana na kumporomoshia matusi hapa na pale. Jina langu naitwa middlesimba. Maoni yako ni yapi? Niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.